Kumekuwa na utaratibu kwa baadhi ya watu mbalimbali, mastaa kualikwa kwenye vikao vya bunge kule Dodoma, na leo hii Shishi na mumewe ROMMY ni miongoni mwa watu ambao walipata bahati ya kualikwa kwenda kwenye bunge kule Dodoma, na Shilole ameshare post ambayo inamuonyesha yuko na spika wa bunge Mheshimiwa Tulia Ackson, alafu kwenye caption akaandika, unajua dada yangu, akamtagi Tulia Ackson, kiukweli kabisa huyu ROMMY ndio mume wangu wa mwisho, alafu akacheka. Ikitokea tumeshindwana kiukweli nitaishia tu kama single. By the way, nimefurahi kukuona na kuniambia utakuwepo nami Ijumaa hii, alafu akaweka alama ya kushukuru. Kwa hiyo hii ni baadhi ya post ambazo Shilole amezipost kwenye page yake ya Instagram kuhusu alivyokuwa bungeni. Amepost post nyingi sana, lakini nimeona nikusomee hii ambayo hapa akisisitiza kwamba ROMMY ndo atakuwa mume wake wa mwisho, na kama ikitokea pengine labda wameshindwana atabaki kuwa single na hata tegemea tena kupata mtu mwingine na kufunga naye ndoa. Kwa hiyo hapa anamwambia tu Mheshimiwa Tulia kwamba ROMMY ndio mume wake wa mwisho na hategemei tena kuolewa na mtu mwingine. Wakiachana basi atabaki tu kuwa single. Na mwishoni amemalizia kwamba amefurahi baada ya kuonana na spika Tulia, na spika Tulia akamwambia Shilole kwamba atakuwepo Ijumaa, atakuwepo na yeye Ijumaa. Atakuwepo wapi? Kuna posti ambayo Shishi aliposti hapa chini ambayo hii inaonyesha akiwa na anatambulishwa, kwa sababu unafahamu pale bungeni kabla ya bunge kuanza lazima wageni watambulishwe, ijulikane kwamba leo kuna fulani amekuja na fulani. Kwa hiyo SHISHI FOOD ikatajwa kama utambulisho kwamba wao pia kama SHISHI FOOD wamekuja kutembelea bungeni. Kwa hiyo Shilole akaandika tu baadhi ya maneno kufurahi, kwa sababu pia ilivyoanza SHISHI FOOD ni kama vile nasema ilianza kwa udogo sana, lakini leo imekuwa ni kubwa kabisa mpaka bungeni wamealikwa na kutambulishwa hapo. Na taarifa njema ni kwamba wakazi wa Dodoma, Ijumaa hii Shilole anakwenda kuifungua SHISHI FOOD rasmi mkoani Dodoma. Kwa hiyo itakuwa inapatikana hapa Dar, lakini pia makao makuu Dodoma itakuwa inapatikana SHISHI FOOD. Kwa hiyo kwa watu ambao pengine wako Dodoma mlikuwa mnatamani kupata chakula kutoka SHISHI FOOD, basi taarifa njema, Ijumaa hii inakwenda kufunguliwa rasmi tawi jingine la SHISHI FOOD mkoani Dodoma. Na hapa pia kama nilivyokusomea kuhusu Mheshimiwa Tulia amemwahidi Shilole kwamba atakuwepo Ijumaa hii, nafikiri ni kwenye uzinduzi wa kufungua tawi la SHISHI FOOD mkoani Dodoma, au sio? Kwa hiyo hongera kwa Shilole kwa kuzidi kufanikiwa kwenye biashara yako ya chakula, na ukaona kuna haja pengine ya kufungua tawi mkoani Dodoma ili kila mmoja aweze kuenjoy chakula chako. Lakini pia kwa hiki ambacho amesema kwamba hategemei kuolewa tena na mtu mwingine, ikitokea pengine wameachana na ROMMY ataendelea kuwa single, au sio? Ni kuachie wewe uniambie tu na mtazamo gani kwa hiki ambacho Shilole amekiandika kuhusu yeye na ROMMY. Kama ikitokea pengine wameachana basi atabaki kuwa single. Lakini pia achia maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza kwamba anakwenda kufungua tawi jingine la SHISHI FOOD mkoani Dodoma. Yes, achia maoni yako, lakini pia kubwa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.